Qala Ibn Qayyim rahimahullah, kuna faida nyingine muhimu Ibn Qayyim asema, wa kullu hadithin fi adhkari alwudu alladhi yuqalu alayhi fakadhibun wa mukhtalaqun. Kila hadithi iliyotaja adhkar za wudhu ambazo husemwa katika wudhu, basi ni hadithi za uongo zimetungwa. Kwa mfano, kuna baadhi ya misikiti ukienda utaona imewekwa chati ya sehemu za wudhu. Katika uso kwa mfano imeandikwa Allahumma bayyid wajhi yawma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh, kitu kama hiyo. Ukiosha mkono, Allahumma a'tini kitabi biyamini wala tu'tini kitabi bishimali. Ukiosha mkono kushoto, Allahumma la tu'tini kitabi bishimali. Sio ukiosha mguu sijui asema nini, ha? Allahumma thabbitna ala sirat. Mzee onyesha uliwaiwa pole bana. Haya, mimi nimeona msikiti mmoja imewekwa hadithi zote zilizokuja katika hiyo ni za uongo, wamemtungia uongo Mtume sallallahu alaihi wasallam zote. Yani ichukue hii nini qaida, lakini kuna hadithi urongo, lakini kuna ile urongo. Chukua qaida hii. Ibn Qayyim asema wa kullu hadithin fi adhkari alwudu alladhi yuqalu alayhi fakadhibun wa mukhtalaqun, ni hadithi ya uongo imetungwa. ولم يقل رسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا منه, na hajawahi kusema Mtume sallam chochote katika hizo hadithi. Wala allama ummatahu, wala hakufunza umma wake chochote katika hadithi hizi. Wala thabata anhu ghair at-tasmiya fi awwalihi, haikuthubutu kutoka kwa Mtume sallama isipokuwa bismillah mwanzo, wa qawluhu ashhadu an la ilaha illa Allah ila akhir alhadith fi akhirih, na ile dhikr ambayo ni baada ya nini? Baada ya wudhu peke yake ndio zilizothubutu. Ama pale katikati sijui Allahumma atini kitabi biyamini au dhikr kadha au dhikr, zote hizo hazikuthubutu. Tumeelewana hapo? Hii ni kaida muhimu sana, ishike, itakufaa katika maisha yako biidhnillah taala.